Karibu Dr. Mpango.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee na kujadili taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka 2018 na mpango wa maendeleo wa taifa 2019/20. Pamoja na hotuba hii, nawasilisha vitabu vya taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka 2018 na mpango wa maendeleo wa taifa 2019/20, ambapo taarifa hizi ndiyo msingi wa bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha 2019/20 itakayowasilishwa bungeni leo jioni. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia uzima na afya njema. Kipekee nimshukuru sana kwa jinsi anavyoendelea kulijalia taifa letu amani na utulivu na kutuwezesha kukutana katika mkutano huu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kujadili namna ya kuharakisha maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, taifa letu limebarikiwa kuwa na kiongozi shupavu, mchapakazi, mwenye maono na uthubutu wa kimaendeleo. Naomba uniruhusu nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyoendelea kuliongoza vyema taifa letu. Kwa kipindi hiki cha miaka mitatu na nusu ya utawala wake, tumeshuhudia kuimarika kwa uchumi ambapo ukuaji umefikia asilimia 7.0. Mfumuko wa bei umedhibitiwa kuwa katika tarakimu moja, miradi mikubwa ya maendeleo inatekelezwa, uwajibikaji katika utumishi wa umma unaimarika na kero za wanyonge zinatatuliwa. Mimi na wenzangu serikalini tunaahidi kuendelea kumpatia Mheshimiwa Rais ushirikiano wa hali ya juu. Aidha, ninamshukuru kwa kuendelea kuniamini kuongoza Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Spika, kipekee naomba niwapongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Kassim M. Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni kiongozi wa shughuli za serikali hapa bungeni, kwa uongozi wao mahiri katika kumsaidia Mheshimiwa Rais. Aidha, naomba kumpongeza Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge, kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Spika, hoja ninayoiwasilisha hapa imetayarishwa kwa kuzingatia dhana ya ushirikishwaji mpana wa jamii, ambapo tumepata maoni na ushauri kutoka katika makundi mbalimbali ya jamii na taasisi za serikali. Siwezi kuwataja mmoja mmoja wale wote waliotoa maoni na ushauri hadi kufikia hapa, lakini ni vema nitambue mchango mkubwa wa bunge hili kupitia kwako Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vilevile nichukue fursa hii adhimu kumpongeza mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Bajeti, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, mbunge, pamoja na wajumbe wote wa kamati ya bajeti kwa ushauri makini waliotupatia wakati wa uandaaji wa kitabu cha hali ya uchumi kwa mwaka 2018 na mpango wa maendeleo wa taifa 2019/20. Ushauri wao umetumika kikamilifu katika uandaaji wa hotuba na vitabu ninavyowasilisha mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka 2018 na mpango wa maendeleo wa taifa 2019/20 vimeandaliwa kwa kuzingatia vipaumbele vya mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano na ilani ya CCM ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ili kuleta mchango wa haraka katika maendeleo ya uchumi wa taifa. Umuhimu wa kumalizia miradi inayoendelea ili kupata matokeo tarajiwa, kuweka msukumo mkubwa katika kuboresha mazingira ya kufanya biashara na kuwekeza hapa nchini ili kuongeza ushiriki wa sekta binafsi katika kukuza uchumi na kujenga uchumi wa viwanda na maendeleo ya watu. Mwenendo wa hali ya uchumi kwa mwaka 2018, na naomba Mheshimiwa Spika nianze na uchumi wa dunia. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 uchumi wa dunia ulikuwa kwa asilimia 3.6 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 3.8 mwaka 2017.
Kupungua kwa kasi ya ukuaji wa uchumi kulitokana na kushuka kwa ukuaji wa uchumi kwa nchi zilizoendelea na zinazoendelea kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kupungua kwa mahitaji ya bidhaa na huduma kutoka nje, hali ya wasiwasi kuhusu madhara ya Uingereza kujitoa Jumuiya ya Ulaya, yani Brexit, kushuka kwa kasi ya uwekezaji, mvutano wa kibiashara baina ya China na Marekani, kudorora kwa soko la fedha katika nchi za Argentina na Uturuki na mvutano wa kisiasa Mashariki ya Kati. Aidha, mfumuko wa bei wa dunia uliongezeka na kufikia wastani wa asilimia 3.8 kutoka wastani wa asilimia 3.1 mwaka 2017. Uchumi wa Afrika na kikanda. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, wastani wa kasi ya ukuaji wa uchumi iliongezeka hadi asilimia 3.0 mwaka 2018 ikilinganishwa na asilimia 2.9 mwaka 2017. Ukuaji huu ulitokana na ongezeko la mahitaji ya bidhaa pamoja na marekebisho ya sera za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa uchumi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki unaonesha kuwa uchumi wa Rwanda ulikuwa kwa asilimia 8.6 mwaka 2018 ikilinganishwa na asilimia 6.1 mwaka 2017. Uchumi wa Uganda ulikuwa kwa asilimia 6.1 mwaka 2018 ikilinganishwa na asilimia 5.9 mwaka 2017. Uchumi wa Kenya ulikuwa kwa asilimia 6.3 ikilinganishwa na asilimia 4.9 mwaka 2017. Uchumi wa taifa. Pato la taifa. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 serikali kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilifanya maboresho ya takwimu za pato la taifa kwa kutumia mwaka 2015 kama mwaka wa kizio kutoka mwaka wa kizio wa 2007. Kufuatia marekebisho hayo, mabadiliko kadhaa yalijitokeza ikiwa ni pamoja na mfumo na ukubwa wa pato la taifa, viwango vya ukuaji wa pato la taifa kisekta, mchango wa sekta mbalimbali katika pato la taifa na uwiano wa viashiria mbalimbali kwa pato la taifa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa takwimu mpya za mwaka wa kizio wa 2015, pato halisi la taifa lilikuwa kwa kiwango cha asilimia 7.0 mwaka 2018 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 6.8 mwaka 2017. Ukuaji huu ulichochewa zaidi na kuongezeka kwa uwekezaji hususan katika miundombinu kama vile ujenzi wa barabara, reli na viwanja vya ndege, kutengemaa kwa upatikanaji wa nishati ya umeme, kuimarika kwa huduma za usafirishaji na hali nzuri ya hewa iliyopelekea uzalishaji mzuri wa chakula na mazao mengine ya kilimo. Shughuli za kiuchumi zilizokuwa kwa kasi kubwa ni pamoja na sanaa na burudani ambayo ilikuwa kwa asilimia 13.7, ujenzi asilimia 12.9, uchukuzi na uhifadhi wa mizigo asilimia 11.8, shughuli za kitaaluma, sayansi na ufundi asilimia 9.9, habari na mawasiliano asilimia 9.1. Sekta ya kilimo ilikuwa kwa asilimia 5.3. Sekta zilizotoa mchango mkubwa katika pato la taifa ni kilimo ambayo ilichangia asilimia 28.2, ujenzi asilimia 13.0 na biashara na matengenezo asilimia 9.1. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 pato la wastani la kila mtu lilifikia shilingi 2,458,496 kutoka shilingi 2,327,395 mwaka 2017, sawa na ongezeko la wastani wa asilimia 5.6. Kiasi hicho cha pato la wastani kwa kila mtu kwa mwaka 2018 ni sawa na dola za Marekani 1,090 ikilinganishwa na dola za Marekani 1,044 mwaka 2017, sawa na ongezeko la asilimia 4.4. Mwenendo wa bei. Mheshimiwa Spika, mwaka 2018 mfumuko wa bei uliendelea kubaki katika wigo wa tarakimu moja na kufikia kiwango cha chini kabisa kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 40 iliyopita. Mfumuko wa bei ulipungua kutoka wastani wa asilimia 5.3 mwaka 2017 hadi wastani wa asilimia 3.5 mwaka 2018. Hadi mwezi Aprili 2019, mfumuko wa bei ulifikia asilimia 3.2 ikilinganishwa na asilimia 3.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Kiwango hicho cha chini cha mfumuko wa bei kilitokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kwanza, kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa chakula katika masoko ya ndani na nchi jirani. Uzalishaji wa chakula nchini ulifikia tani milioni 15.9 ikilinganishwa na mahitaji ya tani milioni 13.3 kwa kipindi hicho, hivyo kuwa na utoshelevu wa chakula kwa wastani wa asilimia 124. Na sababu ya pili ni utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na bajeti. Utekelezaji wa sera za fedha kwa mwaka 2018-19. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania iliendelea kutekeleza sera ya fedha kwa lengo la kuhakikisha kuna utoshelevu wa ukwasi kwenye uchumi kuendana na malengo mapana ya uchumi ya kuwa na utulivu kiuchumi na ukuaji endelevu jumuishi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi kinachoishia Aprili 2019, serikali ilichukua hatua mbalimbali za kuongeza ukwasi kwenye uchumi ili kuziwezesha benki na taasisi za fedha kuongeza utoaji wa mikopo kwa sekta binafsi kwa ajili ya kuendeleza shughuli mbalimbali za kiuchumi. Hatua hizo ni pamoja na kutoa mikopo ya muda mfupi kwa benki, kununua fedha za kigeni kutoka katika benki za biashara na taasisi za serikali, kushusha kiwango cha riba ya mikopo kwa benki mwezi Agosti 2018 kutoka asilimia 9.0 hadi asilimia 7.0 na kulipa malimbikizo ya madai mbalimbali ya wakandarasi, watoa huduma na watumishi, ambapo takriban shilingi bilioni 598.4 za madai yaliyohakikiwa zililipwa kati ya Julai 2018 na Mei 2019. Mheshimiwa Spika, hatua hizi zilisaidia kuongeza
Waheshimiwa wabunge, ningeliwaombeni sana. Hebu tumsikilize Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Hii ndio hali ya uchumi wa taifa. Baada ya hapo nataka tuchangie. Sasa kama hatusikilizi, Mheshimiwa Waziri endelea.
Mheshimiwa Spika, hatua hizi zilisaidia kuongeza ukwasi kwenye benki na taasisi za fedha pamoja na kushusha riba katika masoko ya fedha, ambapo katika kipindi cha Julai 2018 hadi Aprili 2019 riba ya siku moja katika soko la fedha baina ya benki za biashara, yaani overnight interbank cash market rate, imeendelea kuwa tulivu katika wastani wa asilimia 3.18 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.67 katika kipindi kama hicho mwaka 2017-18. Riba za dhamana za serikali zilifikia wastani wa asilimia 8.07 katika kipindi cha Julai 2018 hadi Aprili 2019 ikilinganishwa na asilimia 7.75 katika kipindi kama hicho mwaka 2017-18. Vile vile riba za mikopo inayotolewa na benki za biashara zilishuka kidogo na kufikia wastani wa asilimia 17.135 katika kipindi cha Julai 2018 hadi Aprili 2019 kutoka wastani wa asilimia 17.93 katika kipindi kama hicho mwaka 2017-18. Ujazi wa fedha na karadha. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2019 ujazi wa fedha kwa tafsiri pana zaidi, yani M3, uliongezeka kwa wastani wa asilimia 4.9 na kufikia shilingi trilioni 25.62 kutoka shilingi trilioni 24.43 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Ukuaji huu ulikuwa sawia na mahitaji ya uchumi kutokana na kuongezeka kwa kasi ya mzunguko wa fedha kufuatia ongezeko la matumizi ya mifumo ya kielektroniki ya malipo ambayo yamechochea kupungua hitaji la kubeba sarafu. Amana katika benki za biashara. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2019 amana katika benki za biashara ziliongezeka na kufikia shilingi trilioni 21.32 kutoka shilingi trilioni 20.29 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Na hii ilitokana na jitihada za benki za biashara kuhamasisha wananchi kuweka fedha benki kwa kutumia vivutio mbalimbali vya akaunti, Kuongeza matawi ya benki pamoja na matumizi ya wakala wa benki. Mwenendo wa mikopo kwa sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2019 mikopo kwa sekta binafsi iliongezeka kwa wastani wa asilimia 10.6 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 0.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Kuongezeka kwa kasi ya ukuaji wa mikopo kwa sekta binafsi kulichangiwa na jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na serikali za kuboresha mazingira ya biashara, usimamizi thabiti wa sera ya fedha pamoja na kupungua kwa mikopo chechefu kwenye benki za biashara kulikotokana na matumizi ya kanzidata ya taarifa za wakopaji katika kuidhinisha mikopo. Mikopo hii imesaidia kuanzisha na kuimarisha shughuli mbalimbali za kiuchumi zikiwemo biashara, ujenzi na kilimo. Sekta ya nje. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka ulioishia Aprili 2019, urari wa jumla wa malipo ulikuwa na nakisi ya dola za Marekani bilioni 1.08 ikilinganishwa na ziada ya dola za Marekani milioni 299.2 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Hali hii ilisababishwa kwa kiasi kikubwa na kuongezeka kwa nakisi katika akaunti ya bidhaa, huduma, kipato cha msingi na cha pili, yani primary and secondary income account, ambapo nakisi iliongezeka kwa dola za Marekani milioni 423.1 na kufikia dola za Marekani milioni 1132.6 mwezi Aprili 2019. Mheshimiwa Spika, thamani ya mauzo ya bidhaa na huduma nje ya nchi katika kipindi cha Julai 2018 hadi Aprili 2019 ilifikia dola za Marekani bilioni 7.2 ikilinganishwa na dola za Kimarekani bilioni 7.29 katika kipindi kama hicho mwaka 2017-18. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2018 mpaka Aprili 2019, thamani ya bidhaa na huduma zilizoagizwa kutoka nje ya nchi zilifikia dola za Marekani bilioni 9.024 ikilinganishwa na dola za Marekani bilioni 8.464 katika kipindi kama hicho mwaka 2017-18, sawa na ongezeko la asilimia 6.6. Ongezeko hili kwa kiasi kikubwa lilitokana na uagizwaji mkubwa wa vifaa vya ujenzi wa miundombinu ya reli, viwanja vya ndege, bandari na barabara. Akiba ya fedha za kigeni. Mheshimiwa Spika, akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kuridhisha na kuendelea kukidhi mahitaji ya kuagiza bidhaa na huduma nje ya nchi na pia kuongeza imani kwa wawekezaji katika uchumi. Akiba ya fedha za kigeni ilifikia dola za Marekani bilioni 4.39 Aprili 2019, kiasi ambacho kinatosha kuagiza bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi cha takriban miezi 4.3. Kiwango hiki ni zaidi ya lengo la nchi la kuwa na akiba ya kutosha ya kuagiza bidhaa na huduma nje ya nchi kwa muda wa miezi 4.0. Mwenendo wa thamani ya shilingi. Mheshimiwa Spika, thamani ya shilingi imeendelea kuwa imara ambapo katika kipindi kinachoishia Aprili 2019 dola moja ya Marekani ilibadilishwa kwa wastani wa shilingi 2300.9 ikilinganishwa na shilingi 2270.3 katika kipindi kama hicho mwaka 2018. Utulivu katika mwenendo wa thamani ya shilingi umetokana na utekelezaji wa sera za fedha, usimamizi madhubuti wa mapato na matumizi ya serikali, matumizi ya gesi asilia badala ya mafuta katika kuzalisha umeme na baadhi ya viwanda kuzalisha bidhaa ambazo awali zilikuwa zikiagizwa kwa wingi kutoka nje ikiwemo vigae na marumaru. Deni la serikali. Mheshimiwa Spika, hadi Aprili 2019 deni la serikali lilifikia shilingi trilioni 51.036 ikilinganishwa na shilingi trilioni 49.866 Aprili 2018, sawa na ongezeko la asilimia 2.4. Kati ya kiasi hicho deni la ndani lilifikia shilingi trilioni 13.251 na deni la nje lilifikia shilingi trilioni 37.784. Ongezeko la deni lilitokana na kupokelewa kwa mikopo mipya kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa reli ya standard gauge, madaraja ya juu na miradi ya barabara.
Aidha, kwa mujibu wa tathmini ya uhimilivu wa deni ambayo ilifanyika Disemba 2018, nchi ina uwezo wa kukopa ndani na nje na kulipa mikopo hiyo bila kuwa na athari hasi kwenye ukuaji wa uchumi na maendeleo ya sekta ya fedha. Vilevile, katika kuhakikisha kuwa deni linaendelea kuwa himilivu, serikali itaendelea kukopa kutoka kwenye vyanzo nafuu na kuhakikisha mikopo inaelekezwa kwenye miradi ambayo itachochea kasi ya ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu hali ya uchumi yanapatikana ukurasa wa 4 hadi wa 17 wa kitabu cha hotuba yangu. Mafanikio ya utekelezaji wa mpango kwa kipindi cha mwaka 2016-17 mpaka mwaka 2018-19. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka mitatu na nusu ya utawala wa serikali ya awamu ya tano yamepatikana mafanikio mbalimbali katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo yakiwemo: kwanza, ukuaji wa uchumi, kuendelea kuimarika kwa uchumi wa taifa ambapo kwa kipindi hicho cha miaka mitatu na nusu uchumi ulikuwa kwa wastani wa asilimia 6.9 na mfumuko wa bei kuendelea kupungua na kuwa katika wastani wa kiwango cha tarakimu moja chini ya asilimia 5.0. Pili, upande wa reli, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge unaendelea ambapo kwa awamu ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300 utekelezaji umefikia asilimia 48.9 na Morogoro Makutupora kilomita 422 utekelezaji umefikia asilimia 7.12. Mafanikio mengine ni kuendelea na uboreshaji na ufufuaji wa reli ambapo ufufuaji wa njia ya reli ya Tanga mpaka Arusha kilomita 439 umefikia asilimia 80. Vichwa 11 vya treni kwa ajili ya njia kuu vimenunuliwa na mabehewa 15 yamekarabatiwa na ufungaji wa vipuri kwenye mitambo ya mgodi wa kokoto wa Tura umekamilika. Kwa upande wa ukarabati wa reli na kuimarisha na uimarishaji wa TAZARA, ununuzi wa vipuri vya injini vinavyojulikana kwa jina la traction motor na mitambo yani excavator, dumper truck na drill rig ya kusaidia uzalishaji wa kokoto na mataruma ya zege katika mgodi wa Kongolo unaendelea ambapo drill reel iliwasili mwezi Aprili 2019. Tatu, kuboresha shirika la ndege Tanzania. Katika mafanikio zimenunuliwa ndege 6 ambazo zimekwisha wasili nchini, ambapo ndege moja ni aina ya Boeing 787-8 Dreamliner na tatu ni Bombardier -8-Q400 na mbili ni Airbus A220-300. Lakini pia tumelipa sehemu ya gharama za ununuzi wa ndege moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner na ndege nyingine moja Bombardier -8-Q400 zinazotarajiwa kuwasili mwishoni mwa mwaka huu 2019. Kutokana na kuboreshwa kwa ATCL, idadi ya abiria imeongezeka kutoka 49,854 mwaka 2015-16 hadi 242,668 mwaka huu 2018-19. Kuongezeka kwa idadi ya miruko yani flights kutoka 672 hadi 3808 mwaka 2018-19. Kuongezeka kwa idadi ya vituo vya nje kutoka kimoja ambacho kilikuwa ni Hahaya kule Komoro hadi vituo vitano ambavyo ni Hahaya, Bujumbura, Entebbe, Harare na Lusaka. Na kuongezeka kwa mapato ya shirika kutoka shilingi bilioni 11.756 hadi shilingi bilioni 45.632. Hivi karibuni ATCL inatarajia kuanza safari za moja kwa moja kwenda Mumbai, India, Guangzhou, China na Johannesburg, Afrika Kusini. Nne ni mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji mto Rufiji, yani Rufiji Hydropower Project.
ambao ukikamilika utazalisha megawati 2115. Mheshimiwa Spika, mkandarasi wa mradi wa kufua umeme unaotokana na nguvu ya maji katika mto Rufiji ambaye ni kampuni ya ubia kati ya Arab Contractors na Elsewedy Electric SAE kutoka Misri amepatikana, ambapo mkataba wa ujenzi umesainiwa na mkandarasi alikabidhiwa eneo la mradi mwezi Februari 2019 na kwa sasa anaendelea na utekelezaji wa kazi za awali. Kazi zilizokamilika ni pamoja na ujenzi wa miundombinu wezeshi ikijumuisha njia ya kusafirisha umeme wa megawati 8 yenye msongo wa KV 33 kutoka Msamvu Morogoro hadi eneo la mradi yenye urefu wa kilomita 170, barabara za kiwango cha changarawe za Ubena, Zomozi na Kibiti Mloka hadi eneo la mradi, mifumo ya maji, mawasiliano ya simu na nyumba za kuishi mkandarasi. Aidha, ujenzi wa mradi huu utakapokamilika kutaifanya nchi yetu ya Tanzania kuwa na umeme wa uhakika na gharama nafuu na hivyo kuchochea shughuli za kiuchumi. Eneo la tano ni mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Hoima Uganda hadi bandari ya Tanga. Kazi zilizofanyika ni kukamilika kwa tathmini ya fidia kwa maeneo ya kipaumbele, yani camps and coating yard, na eneo lote la Mkuza. Kazi zinazoendelea ni pamoja na majadiliano ya mkataba kati ya kampuni ya mradi na nchi hodhi. Sita ni viwanja vya ndege. Kazi zilizokamilika ni pamoja na ujenzi wa jengo jipya la abiria, yani Terminal 3, na miundombinu yake yenye uwezo wa kuhudumia abiria milioni 6 kwa mwaka katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Ukarabati wa kiwanja cha ndege cha kimataifa Kilimanjaro, kiwanja cha Dodoma, kiwanja cha ndege cha Tabora awamu ya kwanza na ya pili na kiwanja cha ndege cha Bukoba. Maboresho na ukarabati huu wa viwanja vya ndege unatarajiwa kuchochea ukuaji wa miji na shughuli za kiuchumi kwenye maeneo husika, kuchagiza maendeleo na ukuaji wa sekta ndogo ya usafiri wa anga, yani aviation industry, kusaidia katika juhudi za kulifufua shirika la ndege ATCL na kufanya ndege za shirika ziweze kufika maeneo mengi na hivyo kuongeza njia za shirika na kuchochea ukuaji wa sekta ya utalii nchini. Eneo la saba ni bandari. Naomba nianze na bandari ya Dar es Salaam. Ujenzi wa gati namba 1 umekamilika na kuanza kutumika. Ujenzi wa gati la Roro, yani gati la magari, upo katika hatua ya ujenzi wa sakafu ngumu ya gati na ujenzi wa gati namba 2 sambamba na kuongeza kina chake umeanza. Lakini vile vile upanuzi wa bandari za Tanga na Mtwara umefikia asilimia 86 na asilimia 50 kwa mtiririko huo. Aidha, kwa upande wa bandari za maziwa makuu, Ziwa Victoria, ujenzi wa gati za Nyamirembe, Chato na Magarini unaendelea ambapo utekelezaji umefikia asilimia 30 na 54 kwa mtiririko huo. Upande wa Ziwa Tanganyika, ujenzi wa gati la Kalya Sibwesa unaendelea ambapo utekelezaji umefikia asilimia 93. Upande wa Ziwa Nyasa, ujenzi wa gati la Ndumbi unaendelea ambapo utekelezaji umefikia asilimia 37. Nane ni upande wa barabara na madaraja. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya uwekezaji mkubwa katika kujenga na kukarabati barabara nchini ili kuhakikisha maeneo yote yanafikika kwa uhakika mwaka mzima. Juhudi hizi zitasaidia sana kuchochea kilimo na shughuli nyingine za uzalishaji mali kwa kurahisisha usafirishaji wa pembejeo na malighafi kwenda maeneo ya uzalishaji pamoja na usafirishaji wa mazao na bidhaa zingine katika maeneo mbalimbali ya masoko nchini. Barabara zilizokamilika ni pamoja na daraja la Mfugale pale Tazara ambalo lina mita za urefu 1998, lakini pia Same mpaka Mkumbara kilomita 96, Tunduru na Kapanya Mangaka Mtambaswala kilomita 202.5 na Mtumbo Kilimasera Matemanga mpaka Tunduru kilomita 193, na Sumbawanga Kanazi Kizi Kibaoni kilomita 151.6. Vilevile madaraja yaliyokamilika ni pamoja na daraja la Magufuli katika mto Kilombero na barabara unganishi, daraja la Kavuu kule Katavi, daraja la waenda kwa miguu la Furahisha kule Mwanza. Aidha, ujenzi wa barabara na madaraja unaendelea katika maeneo mbalimbali ikijumuisha Ubungo Interchange, barabara ya Kimara mpaka Kibaha kilomita 19 ambayo itakuwa na njia 8 na daraja jipya la Salenda likijumulisha barabara unganishi zitakazokuwa na urefu wa kilomita 5.2. 9 ni ununuzi na ukarabati wa meli katika maziwa makuu. Nikianza na ziwa Victoria, meendelea na ujenzi wa meli mpya yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na kubeba tani 400 za mizigo. Ujenzi wa chelezo na ukarabati wa meli ya MV Victoria na MV Butiama. Kwa upande wa ziwa Tanganyika, mikataba ya ujenzi wa meli mpya moja yenye uwezo wa kubeba abiria 600 na kubeba tani 400 na ukarabati wa meli ya MV Liemba imekamilika. Kwa upande wa ziwa Nyasa, ujenzi wa meli moja mpya yenye uwezo wa kubeba abiria 200 na mizigo tani 200 katika ziwa Nyasa unaendelea, ambapo utekelezaji umefikia asilimia 86. Aidha, ujenzi wa matishari mawili katika ziwa Nyasa nayo umekamilika. 10, upande wa nishati, uzalishaji wa umeme umeongezeka kutoka gigawatt hour 7,092.13 mwaka 2015-16 hadi gigawatt hour 7,374 mwaka 2018-19, ambao umewezesha kuongezeka kwa upatikanaji wa umeme wa uhakika. Kuongezeka kwa kasi ya kusambaza umeme vijijini, ambapo hadi kufikia Mei 2019 jumla ya vijiji 7127 vimeunganishiwa umeme, ambapo jumla ya taasisi za elimu 3165, maeneo ya biashara 3451, pampu za maji 210, taasisi za afya 1211 na nyumba za ibada 984 zimeunganishiwa umeme. Kufikisha umeme katika vijiji vya wilaya na halmashauri 15, ujenzi wa njia za kusambaza umeme za msongo wa KV 33 zenye urefu wa kilomita 18,227, ujenzi wa vituo vidogo vya kupoza na kusambaza umeme 4100 na ujenzi wa njia ndogo ya usambazaji umeme zenye urefu wa kilomita 30,797. 11, upande wa kilimo, upatikanaji wa mbegu bora uliongezeka na kufikia tani 49,040.66 mwaka 2018-19 kutoka tani 36,482 mwaka 2015-16 na tani 492,394 za mbolea zilinunuliwa na kusambazwa katika mwaka 2018-19 ikilinganishwa na tani 302,450 zilizonunuliwa katika mwaka 2015-16. Aidha, katika kuimarisha ushirika wa masoko ya mazao, vyama vya ushirika viliongezeka kutoka 7888 mwaka 2015 hadi 11,331 mwaka 2018. Vilevile, serikali imeendelea na ujenzi wa vihenge na maghala vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 250,000 na maghala yenye uwezo ya kuhifadhi tani 60,000 unaendelea katika mikoa ya Ruvuma kule Songea, Njombe pale Makambaku, Songwe, Mbozi pale Sumbawanga, Rukwa, Mpanda, Katavi, Shinyanga, Manyara na Dodoma. 12, upande wa huduma za afya. Mheshimiwa Spika, imenunuliwa dawa, vifaa tiba na vitendanishi kupitia bohari ya dawa na kusambazwa katika vituo vya umma vya kutolea huduma nchini, ambapo upatikanaji wa dawa muhimu yani tracer medicines katika vituo vya kutolea huduma za afya umefikia asilimia 94.4 na kusambazwa lita 239,020 za viuadudu vya kuangamiza viluilui vya mbu katika maeneo ya mazalia uliofanyika katika halmashauri zote nchini.
Kuongeza utoaji wa chanjo kufikia asilimia 98, kununuliwa mashine za x-ray 36 ambapo 28 za kidijitali na 8 za huduma ya kinywa. Kuendelea na ujenzi wa hospitali za wilaya 67, vituo vya kutolea huduma za afya 352 na nyumba za watumishi wa afya 318. Bajeti ya ununuzi wa dawa, chanjo, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi iliongezeka kutoka shilingi bilioni 31 mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 260 mwaka 2018-19 na kuanza kutoa huduma ya kupandikizwa figo kwa wagonjwa 45, wagonjwa 38 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na wagonjwa 7 katika hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma, na hivyo kupunguza gharama kwa wastani kutoka shilingi milioni 100 hadi shilingi milioni 20 kwa mgonjwa mmoja endapo angepelekwa nje ya nchi. 13 ni huduma ya maji. Kukamilika kwa miradi 1659 ya maji na hivyo kuongeza vituo vya kuchotea maji kufikia 131,370 vyenye uwezo wa kuhudumia wananchi milioni 25,359,290. Upatikanaji wa huduma za maji jijini Dar es Salaam umefikia asilimia 85, katika mikoa mingine asilimia 80, miji midogo asilimia 64 na vijijini asilimia 64.8. Mradi wa huduma za maji katika miji mikuu ya mikoa mipya unaendelea kutekelezwa ambapo katika mkoa wa Geita umekamilika, Njombe umefikia asilimia 95 na Songwe asilimia 90. Kuendelea na ulazaji wa bomba za kusambaza maji kwenye mradi wa maji wa Ziwa Victoria kutoka Kahama Shinyanga katika miji ya Kagongwa na Isaka ambapo utekelezaji umefikia asilimia 87 na ujenzi wa miundombinu ya maji katika miji ya Tabora, Igunga, Uyui na Nzega pamoja na vijiji 89 vilivyo pembezoni mwa bomba kuu umefikia asilimia 68.5. Kukamilika kwa miradi hii ya maji kutawanufaisha wananchi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ikiwa ni pamoja na kuimarisha shughuli za uzalishaji mali na kuwakinga na maradhi hususan katika maeneo ya vijijini. Eneo la 14, Mheshimiwa Spika, ni viwanda. Serikali iliendelea kusimamia utekelezaji wa azma yake ya ujenzi wa uchumi wa viwanda ambapo viwanda vipya zaidi ya 3530 vilijengwa katika mikoa mbalimbali ikijumuisha viwanda vya kuzalisha bidhaa za ujenzi yaani saruji, marumaru na nondo na kilimo hususan kusindika matunda, mafuta na ngozi. Ujenzi wa viwanda vipya umechangia kupatikana kwa ajira mpya takriban 482,601 nchi nzima. Lakini vile vile serikali imeendelea kuunganisha matrekta katika kiwanda cha kuunganisha matrekta TAMCO Kibaha ambapo jumla ya matrekta 822 aina ya Ursus yameingizwa nchini kutoka Poland yakiwa katika vipande, yani semi knocked down, ambapo matrekta 571 yameunganishwa na matrekta 399 yameuzwa. Mafanikio haya yamewezesha jumla ya ekari 85,464 kulimwa kwa kutumia matrekta hayo hadi Aprili 2019. Kituo cha zana za kilimo na ufundi vijijini CAMARTEC kutengeneza zana zikijumuisha mashine 64 za kupandia mbegu za pamba, kusaga karanga, kukausha mboga mboga na kukata majani pamoja na ujenzi wa mitambo 55 ya biogas. Kwa upande wa SIDO tuliendelea na ujenzi wa majengo ya viwanda 11 katika mikoa ya Dodoma, Geita, Kagera, Katavi, Manyara, Mtwara na Simiyu na ujenzi wa ofisi za SIDO katika mikoa mipya ya Geita na Katavi. Aidha, serikali inaendelea na uendelezaji wa kanda maalum za kiuchumi katika maeneo mbalimbali nchini ambapo kanda maalum za kiuchumi za Kigoma na Mtwara uwekezaji umeanza. 15 ni kuhamishia makao makuu ya serikali hapa katika jiji la Dodoma. Serikali ya awamu ya tano imefanikiwa kuhamisha makao makuu ya serikali kutoka jiji la Dar es Salaam kuja katika jiji la Dodoma ambapo makamu wa rais, waziri mkuu na watumishi wa umma 8,883 kutoka wizara na taasisi wamehamia Dodoma. Aidha, ujenzi wa ofisi za serikali katika mji wa serikali pale Mtumba umekamilika na kuzinduliwa rasmi ambapo wizara zote zimehamia na kuanza kutoa huduma katika eneo la mji wa serikali. 16, Mheshimiwa Spika, ni upande wa madini. Kazi zilizokamilika ni pamoja na ujenzi wa jengo la wafanyabiashara wa madini, yani Brokers House, na kuendelea na ujenzi wa kituo cha pamoja One Stop Center eneo la Mirerani, uanzishwaji wa masoko ya madini mikoani katika kuhakikisha kuwa wachimbaji wa madini wanapata masoko rasmi na serikali kupata mapato stahiki, ufunguaji wa mitambo ya uchenjuaji wa madini ya dhahabu kwenye vituo vya mfano vya Lwangamsha na Katente kule Geita na Itumbi Mbeya kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wachimbaji wadogo kuhusu uchimbaji, uchenjuaji, biashara ya madini, afya, usalama migodini na utunzaji wa mazingira. Aidha, serikali ilikamilisha ujenzi wa ukuta wenye mzingo wa kilomita 24.5 kuzunguka mgodi wa Tanzanite Mirerani na uwekaji wa mfumo wa ulinzi wa kidijitali ambao umewezesha kupunguza utoroshwaji wa madini. Juhudi hizi na nyinginezo ziliwezesha kuongezeka kwa makusanyo ya maduhuli yanayotokana na madini kutoka shilingi bilioni 194.4 mwaka 2016/17 hadi shilingi bilioni 244.3 katika kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019. Kwa upande wa elimu, Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM ilianzisha na imeendelea kutekeleza utaratibu wa kutoa elimu msingi bila ada kwa kutoa shilingi bilioni 24.4 kila mwezi. Juhudi hizi zimechangia ongezeko la wanafunzi walioandikishwa darasa la kwanza kutoka milioni 1,568,378 mwaka 2015 hadi wanafunzi milioni 1,670,919 mwaka huu 2019, na kidato cha kwanza kutoka wanafunzi 448,826 mwaka 2015 hadi wanafunzi 710,436 mwaka 2019. Mafanikio mengine yaliyopatikana ni pamoja na ukarabati na ujenzi wa miundombinu kwa shule za msingi 219 na shule za sekondari 285 katika mikoa yote, ukarabati wa shule kongwe 17, kukamilisha maboma ya madarasa, mabweni na nyumba za walimu 39, kukamilika na kuzinduliwa kwa maktaba ya kimataifa yenye uwezo wa kuhudumia wanafunzi 2100 kwa wakati mmoja katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutolewa kwa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu 122,734. Mafanikio haya yamechangia kupunguza gharama za elimu msingi nchini na kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa watoto wetu pamoja na kuchochea mwamko wa elimu kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu mafanikio ya utekelezaji wa mpango yanapatikana katika ukurasa wa 17 mpaka ukurasa wa 37 wa kitabu cha hotuba yangu. Mpango wa Maendeleo wa Taifa kwa mwaka ujao wa fedha 2019/20. Shabaha na malengo ya uchumi jumla kwa mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka ujao umezingatia shabaha kuu za uchumi jumla kama ifuatavyo. A, ni kukua kwa pato halisi la taifa kutoka asilimia 7.1 mwaka 2019 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 7.0 mwaka 2018. B, ni kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja kati ya asilimia 3.0 hadi asilimia 4.5. C, ni mapato ya kodi kufikia asilimia 13.1 ya pato la taifa mwaka ujao wa fedha kutoka matarajio ya asilimia 12.1 mwaka huu 2018/19. D, ni matumizi ya serikali yanatarajiwa kuwa asilimia 22.7 ya pato la taifa mwaka 2019/20 na E, nakisi ya bajeti ikijumuisha misaada inatarajiwa kuwa asilimia 2.3 mwaka 2019/20. Miradi ya kipaumbele kwa mwaka ujao wa fedha 2019/20. Mheshimiwa Spika, miradi na shughuli za kipaumbele kwa mwaka 2019/20 Ni mwendelezo wa kutekeleza mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2016-17 mpaka mwaka 2020-21. Miradi itakayotekelezwa itaelekezwa katika maeneo ya kipaumbele kama ifuatavyo. A, ni viwanda vya kukuza uchumi na ujenzi wa msingi wa uchumi wa viwanda. Eneo hili litatilia mkazo ujenzi wa viwanda vinavyotumia malighafi zinazopatikana kwa wingi nchini, na miradi mahususi katika eneo hili itajumuisha ifuatayo. Kwanza ni uendelezaji wa viwanda na hususan kuendeleza kongane za viwanda TAMCO Kibaha, kongane ya viwanda vya ngozi Dodoma, maeneo maalum ya uwekezaji ya Bunda Dodoma na Benjamin William Mkapa, na kuendeleza vituo vya utafiti wa teknolojia na bidhaa za viwandani vya Kamatech, TIRDO, TEMDO na SIDO. Pili, kwa upande wa kilimo ni kuongeza tija katika uzalishaji kwa kuwezesha upatikanaji wa mbegu na pembejeo, huduma za ugani, maghala na masoko kwa mazao ya kimkakati ya kahawa, pamba, chai, mpunga, tumbaku na miwa. Serikali itaendeleza juhudi katika ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya skimu za umwagiliaji na kuimarisha utafiti wa mbegu bora na magonjwa ya mazao. Eneo la tatu ni mifugo. Itakuwa ni kuimarisha mashamba ya kuzalisha mitamba na vituo vya uhamilishaji mifugo na kuhamasisha matumizi ya teknolojia sahihi ili kuongeza kasi ya uzalishaji wa mitamba na madume kwa ajili ya maziwa na nyama, kudhibiti na kukabiliana na magonjwa mlipuko kwa mifugo ili kuongeza uzalishaji na kukidhi ubora wa malighafi zitokanazo na mifugo kwa viwanda vinavyoendelea kujengwa nchini, kupima na kutenga maeneo ya malisho kwa ajili ya mifugo ili kupunguza migogoro ya ardhi kati ya wakulima, wafugaji.
Waheshimiwa wabunge, kwa mara nyingine tena nawaombeni tena usikivu wenu tafadhalini. Hotuba hii inasikilizwa na taifa zima. Mheshimiwa Waziri, endelea.
Kwa upande wa uvuvi, katika mwaka ujao tajielekeza kukamilisha maandalizi ya ujenzi wa bandari ya uvuvi na ununuzi wa meli kubwa za uvuvi, kufufua shirika la uvuvi Tanzania TAFICO ili kuimarisha uwekezaji katika ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu, kuimarisha usimamizi wa rasilimali za uvuvi katika ukanda wa Ziwa Victoria, Tanganyika na ukanda wa Pwani ili kuongeza udhibiti na kukomesha biashara haramu ya mazao ya uvuvi. Na tano ni upande wa madini, ni kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani madini, uendelezaji wa masoko ya madini, kukamilisha ujenzi wa mtambo wa kuyeyusha madini yani smelter na vituo vya umahiri, kuwezesha shughuli za utafiti wa madini ili kuongeza taarifa za kijiolojia na kuvutia uwekezaji, kuelimisha umma kuhusu matumizi ya takwimu za rasilimali za madini, mafuta na gesi na usimamizi wa masuala ya mazingira, afya na usalama migodini. B ni kufungamanisha uchumi, ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Miradi ya kipaumbele itakayotekelezwa katika eneo hili mwaka ujao wa fedha ni yafuatayo. Kwanza ni upande wa elimu, kuendelea kusomesha kwa wingi wataalamu kwenye ujuzi na fani adimu kama vile udaktari, mafuta na gesi, kuendelea kugharamia utoaji wa elimu msingi bila ada, ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia katika shule na vyuo vya ualimu, kuimarisha vyuo vya ufundi stadi kwa kukarabati, kujenga na kuweka vifaa vya kufundishia na kujifunzia, kuboresha na kununua vifaa vya kujifunzia na kufundishia katika shule 500 za sekondari ili kuziwezesha kuwa vituo vya mafunzo kazini kwa walimu wa masomo wa sayansi, hisabati na lugha, kujenga ofisi 55 za wadhibiti ubora wa shule, kuongeza utoaji wa mikopo ya elimu ya juu na kusimamia marejesho yake, na kuendeleza shughuli za utafiti kwa maendeleo. Utekelezaji wa shughuli hizi utaboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia na hivyo kuongeza ufaulu wa watoto wetu. Eneo la pili katika kufungamanisha uchumi, ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu ni afya. Na hapa tutajielekeza kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za tiba katika hospitali za rufaa za mikoa, kanda na taifa, kuimarisha usambazaji wa dawa, chanjo, vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vya kutolea huduma za afya, kuimarisha hali ya lishe na usafi wa mazingira, kuimarisha huduma katika taasisi ya saratani Ocean Road Taasisi ya Tiba ya Moyo ya Jakaya Kikwete na Taasisi ya Mifupa Muhimbili Moi, kuendeleza ujenzi wa hospitali za wilaya na vituo vya afya, ujenzi na ukarabati wa vyuo vya maendeleo ya jamii, kuimarisha huduma za ustawi wa jamii kwa wazee na watoto walio katika mazingira hatarishi na kukuza usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Utekelezaji wa shughuli hizi utaboresha upatikanaji wa huduma za afya katika ngazi mbalimbali nchini na hivyo kuimarisha afya za wananchi. Eneo la nne ni maji, na hapa tutajielekeza kuimarisha upatikanaji wa maji mijini na vijijini, kuendelea na ujenzi wa miradi ya maji ikiwemo Makonde kule Mtwara, Wanging'ombe, Njombe, Chalinze Pwani, Mugango Kiabakari kule Butiama, Mara, maji kutoka Ziwa Victoria hadi miji ya Tabora, Nzega, Igunga, Sikonge na vijiji 89 vilivyo pembezoni mwa bomba kuu, na kuanza ujenzi wa kupeleka maji katika miji ya Busega, Bariadi, Langabilili na Mwanhuzi, na kuendeleza rasilimali za maji nchini na maabara za maji. Che ni uboreshaji wa mazingira wezeshi kwa uendeshaji biashara na uwekezaji. Miradi itakayotekelezwa katika eneo hili ni ile yenye lengo la kuendeleza ujenzi na ukarabati wa miundombinu kwa ajili ya kurahisisha ufanyaji biashara na kuvutia uwekezaji wa sekta binafsi. Miradi katika eneo hili itajumuisha kuendelea na ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge, mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji Mto Rufiji megawati 2115 na kuboresha shirika la ndege la Tanzania. Miradi mingine ni pamoja na kuboresha miundombinu ya reli za Tazara, Tanga, Arusha, usafiri wa reli Dar es Salaam, pamoja na ujenzi wa injini na mabehewa ya treni, kuendelea na ujenzi wa barabara zikijumuisha barabara za Mtwara, Masasi, Songea, Mbamba Bay kilomita 1470.9, barabara ya Kidahwe, Kasulu, Kibondo, Nyakanazi kilomita 413, Usagara, Geita, Buzirayombo, Kiamrora kilomita 230, madaraja ya Sibiti, Singida, New Wami, Pwani, daraja la Kigongo, Busisi kule Mwanza, Simiyu Mwanza, Salenda Dar es Salaam, ujenzi na ukarabati wa vivuko, usambazaji wa umeme vijijini kupitia mradi wa REA, miradi mikubwa ya njia za kusambaza umeme wa msongo mkubwa ikijumuisha njia ya umeme wa msongo wa KV 400 ya Rufiji Chalinze Dodoma kilomita 512, uboreshaji wa bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara na miundombinu ya viwanja vya ndege, na kuendelea na utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara na uwekezaji ikijumuisha kuhuisha mfumo, viwango na idadi ya kodi, ushuru na tozo na mifumo ya kitaasisi, kisera na kisheria ili kuvutia wawekezaji. Na eneo la nne ni kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa mpango. Katika eneo hili miradi itakayotekelezwa inalenga kuimarisha mifumo na taasisi za utekelezaji wa mpango, kuweka mfumo utakaowezesha upatikanaji wa uhakika wa rasilimali fedha na kuweka vigezo vya upimaji wa mafanikio ya utekelezaji. Miradi hii itajumuisha ile ya utawala bora, hususan utoaji wa haki na huduma za kisheria, kuimarisha mifuko ya mahakama na bunge, kuimarisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuvipatia vitendea kazi na mafunzo, pamoja na kuimarisha usajili wa vizazi na vifo.
Mbunge wa Moshi Mjini umesimama.
Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu miradi ya kipaumbele yapo katika sura ya 4 ya kitabu cha mpango. Ugharamiaji wa mpango wa mwaka 2019/20. Mheshimiwa Spika, serikali imetenga shilingi trilioni 12.248 kwa ajili ya kugharamia mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka kesho 2019/20, ambapo shilingi trilioni 9.737 ni fedha za ndani na shilingi trilioni 2.510 ni fedha za nje. Fedha hii ya maendeleo ni sawa na asilimia 37 ya bajeti yote kwa mwaka 2019/20, kiwango kinachoshabihiana na lengo la mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano la kutenga kati ya asilimia 30 na asilimia 40 ya bajeti yote kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Serikali inatarajia kugharimia mpango kutokana na vyanzo mbalimbali vikijumuisha mapato ya kodi, mikopo na misaada ya washirika wa maendeleo, ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, Uwekezaji wa moja kwa moja kutoka nje na mifuko ya kimataifa ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, maelezo ya kina kuhusu ugharamiaji na vihatarishi vya utekelezaji wa mpango yanapatikana katika ukurasa wa 45 hadi 47 wa kitabu cha hotuba yangu. Ufuatiliaji, tathmini na utoaji taarifa za utekelezaji. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuwa ufuatiliaji, tathmini na utoaji wa taarifa za utekelezaji wa mpango wa mwaka ujao unazingatia mkakati wa ufuatiliaji na tathmini wa mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, serikali ya awamu ya tano imejipanga kuzingatia viashiria vya utekelezaji vilivyobainishwa katika maeneo ya kipaumbele ya mpango. Aidha, ufuatiliaji na tathmini utazingatia taarifa ya tathmini ya muda wakati wa utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa miaka mitano, hususan hatua halisi za utekelezaji, changamoto na mapendekezo ya hatua za kukabiliana na changamoto zilizojitokeza. Mheshimiwa Spika, katika robo ya mwaka 2019/20, Wizara ya Fedha na Mipango itafuatilia na kufanya tathmini ya utekelezaji wa miradi ya kielelezo kimkakati inayotekelezwa na sekta binafsi ili kujua mafanikio na upungufu na utakaojitokeza wa utekelezaji wa miradi katika maeneo ya kipaumbele ya mpango. Ofisi ya Rais TAMISEMI itaratibu ufuatiliaji na tathmini ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika ngazi ya sekretariati ya mikoa na mamlaka za serikali za mitaa na kuwasilisha taarifa za utekelezaji Wizara ya Fedha na Mipango kwa kuzingatia sheria ya bajeti sura ya 439. Taarifa za utekelezaji zitasaidia serikali katika kufanya maamuzi na kuhamasisha jamii kujituma zaidi katika kufikia malengo ya mpango. Majumuisho. Mheshimiwa Spika, azma ya serikali ni kujenga uchumi wa kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Pamoja na jitihada nyingine katika kufanikisha lengo hili, serikali itaendelea kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu wezeshi ya uendelezaji wa viwanda na kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vitakavyotumia malighafi zinazopatikana nchini, hususan mazao ya kilimo, madini na gesi asilia. Mheshimiwa Spika, vilevile katika kufanikisha ujenzi wa uchumi wa kipato cha kati, serikali itaendelea kuboresha mifumo ya ukusanyaji wa mapato na kukusanya mapato kutoka vyanzo bunifu vilivyoainishwa katika mkakati wa ugharamiaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano, kuhakikisha mipango na bajeti inawekewa viashiria, vigezo na shabaha bayana ambavyo usimamizi wa utekelezaji utazingatia, kuhamasisha uwekezaji wa sekta binafsi hususan katika sekta ya viwanda na kutekeleza maoni na ushauri unaotolewa na Bunge juu ya utekelezaji wa mipango na bajeti. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, tunapokaribia kuhitimisha kipindi cha utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya miaka mitano wenye dhima ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya viwanda na maendeleo ya watu, niwaombe viongozi wa serikali, waheshimiwa wabunge na wananchi, tushirikiane wote kwa pamoja katika kuleta ufanisi wa utekelezaji wa mpango. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya serikali ninaomba niwashukuru wadau mbalimbali wa ndani na nje ya nchi, wakiwemo washirika wa maendeleo, sekta binafsi na wananchi kwa ujumla kwa michango yao katika kuleta mafanikio katika ukuaji wa uchumi na utekelezaji wa mpango. Mheshimiwa Spika, vilevile naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge, naibu waziri wa fedha na mipango, mawaziri na makatibu wakuu wa wizara zote, wakuu wa idara zinazojitegemea na taasisi kwa ushirikiano wao katika kutayarisha taarifa ya hali ya uchumi ya mwaka 2018 na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2019/20. Aidha, ninawashukuru pia watendaji wote wa Wizara ya Fedha na Mipango wakiongozwa na Katibu Mkuu Bwana Dr. Mgosha James kwa kusimamia vizuri kazi za kila siku za wizara. Mheshimiwa Spika, kipekee ni washukuru waheshimiwa wabunge na wananchi wote kwa kunisikiliza. Aidha, hotuba hii na vitabu vya taarifa za uchumi ya mwaka 2018 na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2019/20 vinapatikana katika tovuti ya Wizara ya Fedha na Mipango www.mof.go.tz. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba sasa waheshimiwa wabunge wapokee, wajadili na kupitisha taarifa ya hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2018 Na Mpango wa Maendeleo wa Taifa kwa mwaka 2019/20. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango. Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Asante sana.